Basi bado niko na Mafia Empire. Namba za simu ziko juu, hakuna shaka ni episode ya pili ya picha yetu tamu kabisa mtu wangu. Pale pale tuko tuishia, basi endelea kusogea mbele. Sauti ya mkali hapa, namba zangu za simu ni 0678 095 458. Na mambo haya. Kuna uchawi wa hatari nimekuambia. Mademo kufa mtu, picha unaita Crazy Love, hakuna shaka. Ama vitu si tunakanyaga tu. Basi namba mbili, pale pale tuko tumeishia, kaa kukutulia mzee baba hapo hapo tulia.
어디 정신 팔렸길래 그냥.
Bibi yake ni mpare, anafoka kweli kweli.
정신 팔리긴 누가?
Kama nani kakwambia nimeuza akili.
그럴 때는 마력을 좀 쓰자고, 응?
Sasa huu ni muda wa kutumia nguvu ili kwa ajili ya kusaidia hapa, au sio?
어?
Haraka haraka, kwa sababu sasa wateja ni wengi, supu inatakiwa. Wanapikaga supu ya nyama. Dada anatumia nguvu zake sasa, maanake si alikuwa amechelewa. Kwa hiyo ni muda wa kutumia nguvu. Hizi nguvu hawazitumiagi saizi kwa ajili ya kufanya shughuli zao. Wateja wamekuwa wengi, kwa hiyo binti atumia nguvu. Mabakuli ni ya chuma hayo. Mabakuli hayo
좋잖아. 당장 그만 안 돼.
sio nzuri hiyo. Basi acha.
누가 본다고.
Nani ataona? Mara dada. Dada, zima sasa. Sasa ile kuzima kwa ghafla kwa sababu kuna mtu anakuja. Binti akatia hasara. Unaona eh? Inabidi avuruge vuruge ili mtu asije kushtuka. Kamwaga mpaka na kachumbari sijui nini, makabichi manini mahoo.
원래?
Mungu wangu, nini balaa gani imetokea hapa?
난장판이래요?
Wewe ni mshenzi, yani umekurupushua bwana. Huyu anajua siri, manake alikuwa anaita dada. Huyu aliyekuwa amekuja hapo na huyu bibi ni mtu na mdogo wake. Huyu bibi ni mdogo wake wa mwisho, unaona eh? Alafu huyu hapo ni mjukuu wao, huyu binti mdogo mdogo.
그렇고 추잡스러운 꼴은 뭐.
Sasa kuna time wamefika huku nje sehemu wanakumwaga mauchafu wao, kuna mtu amevuruga vuruga hapo. Sasa nani alikuwa anavuruga kwenye dustbin huku sehemu anakumwaga uchafu? Nani huyu?
지들 뭐.
Nani anafanyaga mambo ya namna hii? Unaona hata huku vyakula vimemwagwa.
누가 우리 집 쓰레기통을 뒤져?
Nani anayekuja kuperemba peremba madude yetu ya kuweka uchafu?
그랬나?
Au ni mlevi nini? Au labda kuna kichaa amepita hapa. Si wachawi, kwa hiyo hawataki. Yaani mpaka manani yao uchafu akivurugwa wanakuwa na wasiwasi. Bibi akachukia kweli. Ni mchawi balaa. Nani atakuwa anafanyaga shughuli za kuvuruga vuruga uchafu nini? Si unajua wachawi ka kitu kadogo tu akakuta hata tone la damu mahali. Da! Anajua kuna mtu anamfuatilia mambo yake. Sasa huku tunaporudi kwa mtaalamu Mr. Ma,
저는 보험사에 얘기해놨으니까 별일 없을 겁니다.
anaitwa Mao Suntai. Huyu ni sekretari wake. Yeye ndiye anampa taarifa zote. Anasema kwamba pale amegundua kwamba wanapikaga supu ya mchele na supu ya nyama. Alafu hiyo supu inakuwaga vitu ambavyo ni adimu. Hapo na picha za lile jengo ndo hili hapa. Hapa ni kwenye kampuni fulani inaitwa Food Village Company. Unaona mambo haya? Ambao mmiliki ndio Chalia hapa, ni director. Akaambia kuanzia sasa hivi, hatua hadi hatua, nipe kila aina ya detail moja moja, kwamba hiyo chakula ikoje na upiko kukoje, hilo jengo likoje. Ndio hilo wanalichunguza utalii. Jengo la tangia mwaka 1971. Na kadri siku zinavyokwenda, ule jamaa anapochunguza ili jengo, sijui kwamba ana issue gani, ambalo ni jengo linamuonyesha kwamba lina mahusiano na zile ndoto za kutisha anazoota. Unaona mambo haya? Wateja ndio waongezeka. Hasa wateja wakiongezeka, waandishi wa habari wanataka wajue, pige picha kwa sababu mgao una siri gani. Unaambia kwamba hawataki hata waandishi wa habari wanakuja sehemu hiyo kupiga picha.
국밥에 마약.
Hawataki umaarufu wote, lakini wana wateja wa kutosha. Inasemekana kwamba wanaweka vitu kama dawa fulani viko kwenye hiyo supu. Unaona eh? Kwa hiyo ukila,
아니 고기를 쓴다는 말도 있고.
alafu inasemekana kwamba wanaweka vitu ambavyo ni tofauti tofauti, wanauza nyama ambayo sio ya kawaida.
하여튼
Jamani, wanatoa taarifa kwa mtu wake.
아니랍니다.
Sio nyama ya kawaida ambayo inauzwa hapo. Huwa anakata nyama akajikata kidole. Akakunja kidole, bibi akaogopa. Hapo mbavu, kumbe ulikuwa umekunja kidole. Mimi nikafikiri kimekatika. Mshenzi mdogo wangu wewe. Si ndio hivyo? Jamaa wana wanapewa taarifa. Yasemekana kwamba mgahawa unafungwa saa 12 kamili. Sasa bado dakika 10. Wakati saa 12 kamili ndio kuna wateja wengi, lakini wao wanafunga.
Ukijidai ni mjeuri unaendelea kula muda saa 12 kamili unapofika, unabebwa kibabe, unatolewa nje.
숟가락을 뺏어버린
Na kuna kengele maalum ikigonga unanyang'anywa kijiko. Ni wakati ambako wafanyakazi wanakwenda zao kwenda kulala.
미국에서 날아왔대도
Utabebwa na yule bibi mdogo, huyo kibonge atakutupia nje. Manake wanakuwaga na nguvu, si majini. Sio kawaida mwanamke kubeba huyu jamaa hivi anayekula muda wote, lakini unabebwa kwa sababu wana nguvu, wanakutoa nje.
그게 말입니까?
Hepeleza kuhusu watu wanaoishi sehemu hiyo. Akaambia nishapeleza na natambua wanaoishi hapo ndani ni kina nani. Huyu ndo anatoa details kwa huyu jamaa ambaye ni director wa kampuni ya Food Vile. Yaani director kuhusu masuala ya chakula. Wana kampuni yao pia nao wanauza chakula. Ama kunaishi bibi wawili na binti mmoja. Hao bibi wana umri gani?
가게 안에서는 절대 사진도 못 찍게 하고 뭐야
Na hawaruhusu mtu yote apige picha hapo.
심하게 해서
Yaani wako makini kweli kuzunguka ile eneo. Kweli kabisa mimi nakwambia. Wanalinda hiyo sehemu kweli.
시큐리가 없고 동네 상가 본향에 뭐 가입도 안 하고
Hawashiriki hata kwenye mkutano wa wakuu wa kuhusu masuala ya mamalishe. Hawapo, wanafanya mambo yao wenyewe. Umri wao nimekuuliza umri wao.
안 돼.
Jamaa anasema umri wao.
90대고
Huyu bibi mmoja kama vile ana miaka 90. Huyu mwingine ana 80 hivi. Yaani amezaliwa labda mwaka mmoja kama 80. Na huyu binti akaambia kama vile amezaliwa mwaka 1994. Ina maana kwamba kama ni miaka sasa hivi ni miaka 25 imepita. Ina maana kwamba huyu binti kwa kipindiko cha matukio yake aliyokuwa anamtokea uchali bado alikuwa hajafikisha, huyu binti alikuwa hajafikisha hata umri wa mwaka mmoja. Unaona eh? Nisikilize kwa makini jomba. Nimekwambia picha ni ya kichawi. Angalia kwa makini, nisikilize kwa makini. We kaa pembeni yangu. Maanake najua akikaa nyuma ana tabia kumnyonga. Unaona eh? Huyo Secretary Kim yuko na director yake ambao wanamuita Manson Tai.
아이고 아이고
Sasa watafuta namna ya kupeleza ule jengo.
아이고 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 이거 가져가야지.
Usiku wao saa 12 wakishafukuza wateja wote wanacheza kamari. Lakini binti anachatigi na msela mmoja ambaye ana tabia kumchekea kule mtaani, namba zake anazo.
퇴근해야 돼.
Akamwambia Miso, vipi kuhusu weekendi?
주말엔?
고객님
Siku ya Jumapili nawasaidia sijui nani na nani nani.
가자셔.
Unaona eh? Kwa hiyo hana ratiba maalum ya kukutana na udem. Demo akawa amechoka, ametulia zake. Sasa asema binadamu wana kazi muda wote. Yani wanakuwa na overtime.
능력이 없으니까.
Hata huyu ambaye anayempenda muda wote ni kwamba anafanyaga tu kazi. Wanafanya kazi masaa 24. Hawa kwa sababu sio binadamu wa kawaida, wanalaumu binadamu.
24?
Anayemwangalia maduka yote.
잠도 안 자?
Wanafanya kazi masaa 24 ndani ya siku 7 zote.
언제적부터 그렇게 인간들한테 관심이
Akaambia tangu lini umeshaanza kuwaonea huruma hao binadamu?
이건 뭔 상관이라고.
뭐 누가 상관있대. 그냥
Nani kwani hao binadamu inawahusu kwa sababu gani? Mimi najisikia vibaya kwa sababu wanafanya kazi masaa 24.
라고.
Wewe weka nguvu zako za kichawi zikae si ziko sawa.
잠도 잘 못 자고 20
Akamwambia hutaki kulala, unataka kukaa kama binadamu. Wanafanya kazi masaa 24 kwa siku 7 na usitumie nguvu zako pasina kuwa sababu. Sawa?
근데 유머
Sijawahi kufanya hivyo. Unafikiri kwamba sikujua? Yule mtoto uliyekuwa haswa umemzuia kule barabarani kwa kutumia nguvu zako asigongwe.
다가는 정
Acha ujinga wa kutumia nguvu zako.
사라지고
Manake ni kwamba wakija kujua kwamba wewe si binadamu wa kawaida, hizo nguvu utakuwa utazikosa na itakuuma kweli kweli.
갓난쟁이잖아.
깐난
Akame nyingine zitakuwepo. Akame nyingine zitakuwepo. Acha ujinga.
그것들한테는 그냥 아무것도 주지 말어. 관심
Manake mimi siwezi kukupatia chochote pindi ambapo utakapoteza nguvu zako.
말어.
Umenielewa?
성님.
Acha kabisa. Asionee huruma wala usiwapende binadamu.
싸움도 안 돼. 뭐하러 그런 것들이랑 싸워?
Vipi kuhusu sasa mbu hapa sijui nini? Akaambia wewe kupigana kwenyewe hujui. Utaweza kupigana kweli na mbu? Manake wanang'atwa na mbu balaa. Mara kidogo akahisi kama vile kuna kitu hapo nje.
있어?
Kuna kitu? Akaambia hapana, ni upepo tu.
이제 그만 자자.
Akaambia bwacheni kucheza hizo, tuenze tu tukalale.
자자.
Sasa Sasa kumbe hata sio upepo, walisikia wakahisi jambo fulani. Kuna mtu ameingia hapa usiku, haifahamiki kwamba nani anaingia kujua kwamba kinachoendelea hapa ndani ni kitu gani. Lakini wakati huo huyu bwana anapiga hesabu zake, na yeye anamiliki mgahawa ambao uko jirani na sehemu hiyo. Hesabu haziendi, kodi ni kubwa, da, mke anamsumbua, watoto wako shuleni. Akitangaza biashara yake, basi TRA wanataka pia walipe. Mambo hayo.
네, 원조 꽃겨 숯불 통닭입니다.
Inaitwa Original Charcoal Whole Chicken. Yeye anauzaga kuku ambapo mgahawa wake unaitwa OG Charcoal. No mambo haya.
무슨 이벤트를 또 합니까? 이벤트 한 지가 언젠데?
Akaeleza matatizo yake kwa sababu
그런 거는 그러면 거기 본사에서 좀 지원을 좀 해주시던가요. 좀 가게세, 인건비에 좀 허리가 휠 지경인데 광고료 뭐.
analia shida, inamaanisha kwamba hata huyo alikuwa anamlilia shida. Akaamba amelipa wafanyakazi, kodi imekuwa iko juu, akitangaza biashara watu wanataka wasijui hivi nini na nini, mambo mchungu mzima. Mara mpaka dakika ya mwisho mke wake akampa talaka.
너 지금 말 다 했어?
Manake uko busy masaa 24.
이거 지금 원조 꼭 나와.
Basi mimi sina familia. Okay, ana mama.
호랩이 된 지 언젠데?
Yaani basi na talaka ameshapewa. Mungu wangu. Maana akili haifanyi kazi. Unaona? Na talaka tayari anayo hapo hapo. Akarudisha tarabu yake akakaa. Hapa ni mgahawa uko jirani kabisa na ule mgahawa wa wachawi. Kwa hiyo wapigagi hela kabisa na utaka uamini.
본사님들
Kaambia hao watu kama watu wa makao makuu haitojalisha kwamba mambo gani ambayo yanaendelea, lakini kwamba nahitaji nifungue store yangu. Nitaifungua tu. Inaonyesha hata kuifunga aliifunga kwa muda. Asa watu wanajazana hapo jirani kwa hao wachawi. Supu ni tamu, vyakula vyao ni vitamu.
맛있게 드세요.
Jamani, karibuni chakula. Chakula ni kitamu. Mara kidogo samani, huyu ndio huyu alikuwa anapiga hesabu haziendi mtaa wa saba, na yeye ndo anakuaga na tabia kuja usiku kuchungulia ramani za hapa. Sasa ili apige hela, akaamua kumtongoza udemu kwamba awe ni mpenzi wake.
원래
Anaambiwa kwamba jibu hapana.
말씀드려야 알아들어요.
Mara ngapi nikuambie unielewe?
대답은
No, manake alishamwambia anampenda.
아니 왜?
Kwa nini?
손님들이
Huyu mchawi akakaa. Huyu jamaa ajuagi kwamba ataongoza jini. Akaambia bwana, dadangu alishaniambia nisichanganye kazi pamoja na mapenzi. Unaona eh? Wala silete mapenzi kwa wateja. Akaambia nataka nifungue kijibranch hapo jirani. Dada anataka sitaki.
이렇게 시작하지요.
Watu wengi wakija kunitongoza wanaanzaga hivi, oh, anataka wanifungulie kijimgahawa hapo. Ama jinsi wengine wakienda bar kunywa bia, akimuona mhudumu mrembo anamwambia unaonaje nikufungulie kijipabu chako uuze? Cheko hilo.
밥은 여기 지역구에서 놀
Akaambia sasa hivi ni mambo yameshabadilika, dunia ni mambo ya utandawazi, mambo ya kuuza supu ya mchele sijui nini, na kufungulia supu ya sehemu ya kijanja.
손님 식사 다 하셨나 보네. 얼른
Mteja akamaliza chakula chake, kwa sababu gani utoe nguo, utoe hivyo vitu hapo, una kazi tu ya kujibetua betua hapa.
여기 상가 번영 회장으로서
Akaambia mimi ni community chairman.
안타까워서 그러는 거 아니야?
Sawa, yeye ni kiongozi wa kuhusu masuala mamalishe, wao kuhusu masuala ya lishe lishe. Akaambia sasa unapokuja hapo ukishakula chakula kimeshakwisha, si upeleke tarabu wako hapa, uondoke hapa.
치킨집 생기는 건
Kwako ni kwako kule kwenye mgahawa wako sijui nini na nini, acha kuniletea umbea huko. Alafu na wewe dada. Basi bibi akawa amemchukia mtu huyu kwa sababu anataka kumrubuni mdogo wake, akawa amemtoa nje kibabe. Mambo haya.
오해를 하고 계신 모양인데요. 우선 제 얘기
Wewe hutaki kunielewa.
글쎄
Kuna habari ambayo nataka msitaki kusikiliza kwa sababu sikuhitaji. Wacha kunipigia stori za ajabu ajabu.
으면은 발도 못 붙이게 할
Usije hapa. Ukiletea habari za namna hii sitokuruhusu uje hapa.
시킨 대신
Amka kwenye ndoto. Wacha kuja kunipeleza hapa, sawa? Nenda huko kwenda kuuzauza kuku huko. Yeye anauzaga makuku nini? Kwenda. Na mlango ukafungwa. Basi wanauzaga kuku kwao.
뻔한 수작질이야. 손님을 어쩌면 그렇게.
Mbona wanakuwa hivi kwa wateja wanaofanyia hivyo? Unafikiri kwamba wateja wengine wakiona inakuwaje? Anataka tufungue branch ya kuhusu habari ya kutengeneza supu.
Na inasemekana kwamba mwanamke na mwanaume wanatakiwa waonane. Huyu alishampenda huyu mshikaji, bibi ameshagundua hilo, lakini sheria zake za kichawi haziruhusu. Ni mdogo wake anampenda, inabidi amfuate kwenda kumuuliza kulikoni. Mambo hayo. Nimesema tuko na Mafia Empire kama kawaida, wala usio na shaka mtu wangu. Namba za simu ziko juu WhatsApp, alafu YouTube unaingia unaandika Mafia Empire TV. Unaona? Basi utakuwa umeshafika hapo. Jamaa anachunguza bado, anaangalia nini? Bado anakagua vizuri. Anaangalia zile picha za ile jengo. Bado linampasua akili. Na mambo haya. Hilo jengo ni vipi? Linahusikaje na kuhusu habari ya zile ndoto au kumbukumbu ambazo zinamjia usiku kwamba kuna tukio ambalo tuliona kama vile anafanyiwa. Huyo mtaalam ambao anamuita Director Manson Tae. Unaona?
잘 모르겠는데요.
Basi baadaye Jamaa anasema kwamba anashukuru hakuna tatizo. Mara binti naye anaendelea na shughuli yake.
아니 무슨 맛집이라는 도 안 찍.
Aliingia sehemu hii. Mara kidogo huyu bwana huko pembeni, mtaalam Director Manson Tae alikuwa hapa. Anasema hiyo sehemu hata sio maarufu lakini wanauza sana.
국밥집?
Hilo jina halijawahi kubadilishwaga kabla.
그렇게 말하면 안다고요?
Kwa hiyo ndio yule jamaa yake anampigia simu anampa taarifa.
그죠?
Sikiliza Sekretari Kim.
아니요. 이건 일부러네.
Na kwa madhumuni hayo.
얘기를 하면
So binti anapita huku mara anamgonga.
이 근처 어딘데? 김
Ni sehemu hii hapa karibu hapa. Huyu binti anamgonga kwa makusudi. Na vitu anachukua hapa. Mara kidogo huyu mwamba si anafanyaga mazoezi asubuhi, akampeleka binti ajaenda chini kama jinsi anavyompelekaga mwalimu wake. Lakini binti akigusa namna anakupeleka chini. Kwanza jamaa alishangaa. Mwalimu mwenyewe anampelekaga chini, lakini leo kajaribu kwa binti, binti hajaenda chini. Matokeo yake kapelekwa chini, binti si mchawi.
아니지 않나?
Akaambia cha mambo yako ya ajabu. Sawa eh? Acha kabisa. Dada kuja kuchukua lipstick hapa tena, sijui anaibaga, nashindwa kujua.
분명 뒤에서 날카로운 걸로.
Akaambia nilihisi vitu vinanchoma kwa nyuma, vimechongoka, kumbe chuchu za binti ndio zilimshtua jamaa. Akamshika binti akampandisha yeye akawekwa chini.
소리도
Chuchu hizo ilimchoma. Akaambia ulikuja kimya kimya sana kiasi kwamba nilishindwa kufahamu. Sasa kimwangalia kwenye viatu, Mungu wangu. Akamkumbuka ni yule binti alimgonga na yeye alikuwa anafanya mikono yake hivi, alafu binti akuumia akatembea mbele. Akaambia unavaa viatu vyenye visigino hivyo viatu vyekundu vya visigino hivyo. Alafu kawa unafanya hivi, wewe si ulifanya hivyo.
누가 내가?
Wewe unaniambia sijui kichaa sijui nini na nini kwenye ajali, ina maana kwamba ukumbuki pale kwenye makutano pale,
사거리. 보험사한테 연락 하셨거든.
haukumbuki uko, haukuumia kwani?
근데 왜 멀쩡하지?
Kwa nini uliondoka mzima? Binti akamkataa. Kwa sababu hiyo akieleza itakuwa ni sababu kujulikana kwamba ni mchawi. Na ile jamaa hakumwacha tangu siku ile ya ajali. Unaona eh? Bado alimbana tu.
서봐.
Hebu simama basi.
왜 내가 정말 미친 사람 같잖아.
Unajua unanifanya mimi nakuwa kichaa.
에서 하는 말인데 뭐 내가 그
Hata kama hii swala linatuhusu kwa sababu nishatoa taarifa polisi pamoja na masuala ya insurance.
뚝배기 건널목 검정색 차.
Haukumbuki kabisa ile gari nyeusi ambayo ilikugonga siku ile. Ilikubump mpaka gari yangu ikapinda ise.
수리비 달라는 거예요?
Kwa hiyo unataka unaniomba hela kutengenezea gari yako nini?
기억났어?
Akamwambia lakini umekumbuka? Akamwambia nakumbuka ajali, lakini mimi sikukumbuki wewe.
정해요. 됐어요?
Niko fine. Inamaanisha kwamba hunioni kwamba niko mzima tu. Kwa hiyo akaambia subiri kitu kingine.
약간 착각했어. 사과하지.
Basi kwa sababu ni makosa yangu kabla naomba radhi. Kwa hiyo naweza kwenda? Akaambia poa, kwa sasa hivi unaweza kwenda. Binti alegeza macho, ni bomba kinyama, lakini mchawi.
진짜 자기 좋아한다고 착각하는 거 아니야.
Akaambia inaonekana kwamba binti ni mwongo. Ameshaanza kwanza mshikaji mwenyewe kumpenda penda kwa mbali. Ajui hilo jengo analolitafuta ndo sehemu ambako binti anakoishigi.
주변에서 한 20m 정도.
Bado anatafuta hilo jengo. Kuanzia hapa kuna kitu kama mita 20 hivi. Nafikiri kwamba hiyo sehemu ni sehemu ambako inajulikana sana. Haina jina lakini. Ndio maana kuwa ngumu sana kwenda, lakini watu wengi wanafahamu.
Sasa wakati anakwenda kwenye shughuli zake, binti akaona jamaa bado ananifuatilia tu muda wote. Huyu jamaa vipi? Manake sehemu ambako huyu mwamba alikokuwa ameelekezwa kwenye hilo jengo ndio sehemu binti anapokwenda. Sasa binti akiona hii gari bado iko nyuma, anajua kabisa kwamba huyu jamaa vipi, mbona ananifuatilia na magari na kwaje? Na nyumbani kwao hairuhusiwi kupenda. Lakini kumbuka huyu binti kuna mshikaji mmoja huko mtaani anampenda penda. Hilo kwamba tunalifahamu. Baadaye jamaa anapita anamwangalia binti kupitia kwenye side mirror. Ama ni binti mrembo sana, lakini balaa yake hakika si tunaifahamu ni kwere kweche. Basi twende tuangalie episodi ya tatu. Hiyo ilikuwa ni episodi ya pili, pasina kupoteza muda. Na mambo haya ni matukio ambayo tutakayokuta baadaye. Kwa hiyo usio na shaka. Kwa hiyo kaa chonjo hapo hapo ulipokuwepo wewe. Sauti ya mkali mtaalam DJM. Hakuna shaka nimesema leo tuko na Mafia Empire, au sio? Tunasonga tu. Namba 3 inafuata, ilikuwa namba 2. Karibu sana. Yeah.